Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, as you know, kila shabiki huwa ana aina yake ya kushangilia anapokuwa kwenye show. Kuna mwingine vibe likimpanda anarusha mateke, kuna mwingine anarusha mikono, kuna mwingine anarusha kichwa na vitu kama hivyo. Lakini kuna mashabiki wao huwa wana tabia ya kuwashika wasanii sehemu za siri wanapokuwa kwenye show. Huenda ndio aina yao pia ya kushangilia mziki wanapokuwa kwenye show, vibe likiwapanda. Sasa siku ya jana kuna show moja ilikuwa inafanyika kule nchini Nigeria pale Lagos. Naizungumzia Everything Savage concert ya Tiwasavage. Moja kati ya wasanii ambao walipanda stejini ni Wizkid, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa barani Afrika. Alifanya show bab kubwa, lakini kuna shabiki mmoja wa kiume, sio mmoja, walikuwa wawili watatu hivi, wakaanza kumshika sehemu za siri, sio wa kike, naomba nirudie tena, mashabiki wa kiume wakaanza kumshika sehemu za siri na kumpapasa design hiyo. Wizkid ikabidi acharuke na kuachana wale mashabiki wa kiume, kwa nini mnanishika sehemu za siri wakati nyie ni wanaume wenzangu jamani? Ewale, usije ukajaribu kumshika sehemu za siri wewe kama ni shabiki Burna Boy, utapigwa teke la uso na utajua nani amekupiga. Bali na hivyo pia Tiwasavage alizungumzia watu ambao wanadis mahusiano yake pamoja na Wizkid na kuambia
Because it's not a community relationship, all right? It's a one-on-one relationship. And I might be older, but the older the berry. Yeah. And I look good, right? So I want y'all to make my next very, very
kwamba mahusiano yangu mimi na Wizkid hayawahusu. Ninaweza kuwa kweli mzee, lakini inabidi mtambue kwamba kadri tunda linavyozidi kukaa kwenye mti na kuzeeka, yani umri wake kuwa mkubwa, linaiva sio? Na kadri linavyoiva juisi yake ndio inazidi kuwa tamu. So msijaji mahusiano yake yeye pamoja na Wizkid. Tiwasavage aliwachana mashabiki ambao au watu ambao wanadisi mahusiano yake yeye pamoja na Wizkid kwa kudai kwamba yeye ni mkubwa kuliko Wizkid. Pia kuna tukio moja ambalo nimelielezea muda si mrefu la Tiwasavage kukumbatiana na Yemi Alade stejini na kuonyesha kwamba right now bifu alipo tena baina yao, yani wao sasa hivi ni marafiki na wanasapotiana na vitu kama hivyo. Una lipi la kusema juu ya show hiyo ya Everything Savage concert ya Tiwasavage? Drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Leo kidogo nimewapeleka nchini Nigeria. So msianze kushangaa. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLA3DD3, that's my name. Niguse Instagram, Facebook as well as Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time. Asikwambie mtu, kuwa busy na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting,
Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.